Na mtazamaji, taarifa za hivi sasa ambazo zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kutokana na maamuzi ambayo yameweza kufanywa na Mahakama Kuu ikidai ya kwamba ipo katika mstari wa mbele kusimamisha mipango inayozidi kupangwa na wabunge ya kumwondoa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua afisini baada ya kuhudumu zaidi ya miaka miwili chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Hivi sasa imeweza kuthibitishwa ya kwamba huenda Mahakama Kuu kwa maamuzi ya mwisho ambayo yataweza kufanywa ni ya kwamba itaweza kuomba wabunge waweze kutoa pendekezo hilo na halitaweza kujadiliwa endapo maamuzi hayo yataweza kufanywa na Mahakama Kuu, huku Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akipata afueni kwa mara nyingine kwa kuwa atakuwa katika nafasi bora ya kuendelea kuhudumu kama naibu wa rais chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza licha ya tofauti za kisiasa zilizoko kati yake pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto. Na mtazamaji, itakuwa vyema endapo utaweza kusubscribe katika channel hii na pia tufahamishe maoni yako kuhusiana na maamuzi ambayo yameweza kufanywa na Mahakama Kuu kwa kuwasimamisha wabunge kwa mipango ya kumwondoa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua afisini.
Mimi ni mtu ambaye nimefanya very intensive paramilitary training. Mimi kukitokea vita saa hii ni kuchukua bunduki na kwenda kazi. Na utapigana hapa, utaona vile mimi nitafyeka watu. Mimi niko experience.